Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Soka Fan TV, bila shaka uko poa. Na leo nipo hapa kuzungumza kuhusu tetesi za usajili na nitazungumza moja kwa moja kuhusu mshambuliaji wa Singida United anayekwenda kwa jina la Jonathan Sowah. Hivi karibuni kulizuka habari ya kwamba klabu ya Young Africans Sports Club ilikuwa katika harakati za kumsajili mshambuliaji wa Singida United ambaye ni Jonathan Sowah, lakini sijui ni nini kimetokea katikati. Ghafla habari zikaja kwamba Yanga wameopti against dili la kumsajili Jonathan Sowah. So mimi kama shabiki, mimi kama mtu wa mpira, ningeshauri timu yoyote ambayo inataka kupambania ubingwa basi go all the way kwa ajili ya Jonathan Sowah, kwa sababu Jonathan Sowah sio mchezaji wa kawaida. Jonathan Sowah ni striker ambaye anakugarantii magoli zaidi ya 20 katika ligi kuu ya NBC kwa msimu. Hilo halina doubt, lakini pia ni mchezaji mwenye uzoefu, mchezaji mwenye kila kitu ambacho anahitaji kuwa nacho striker. Ana nguvu, ana conversion rate yake ni nzuri sana, hatumii chances nyingi kukupa goli. Utamtengenezea chance mbili, basi moja ataweka goli. Ukitengeneza moja, anaweza akatengeneza hiyo hiyo kuwa goli. Hahitaji chance 10 kupata kukupa goli moja. Hiyo ni sifa moja ya Jonathan Sowah, lakini sifa nyingine ni mchezaji mwenye njaa. Unaona the way ana press, the way anatafuta magoli, the way anahangaika kwa ajili ya kufunga. So kila sifa ya striker basi Jonathan Sowah anayo. Jambo jingine ambalo Jonathan Sowah analo anawazidi watu wengi basi ni the way anajiposition kwenye nafasi ya kufunga. Nimeangalia mechi nyingi za Jonathan Sowah, ni tofauti na wachezaji wengine. Jonathan Sowah anajua sana ni sehemu gani nikae nipate chance ya kufunga. Kwa hiyo timu kubwa, timu ambazo zinaenda kimataifa, Simba, Yanga, Azam, kama ulikuwa na shida ya striker basi go all the way kwa ajili ya Jonathan Sowah. Ni mchezaji ambaye